Naam, ni mwanadada Theodora Theodori maarufu sana kwa jina la Meritei akitamba kutoka katika mitaa ya jiji la Dar es Salaam katika kipengele cha mtaani.com. Bado natazama Mlimani TV na hii ni mlimani.com. Kama tulivyokuambia tutakuwa na mgeni ndani ya studio. Tayari tunaye Fredrick Bundala ambaye ni mhariri wa mtandao wa Bongo 5. Karibu sana mkuu.
Asante sana. Ni furaha kubwa sana kuwa leo katika studio za Mlimani TV.
Karibu sana. Naam.
Yeah.
Naam, Jessica.
Karibu.
Unaonekana unataka kusema nini? Yeah.
Obvious.
Yeah.
Fredrick, nimesikia sana kuhusiana na Bongo 5.
Yeah. Ndio.
Unaweza kuwaeleza watazamaji kuhusiana na hiyo kitu? Je, ni website au ni blogspot?
Okay, Bongo 5 ni kampuni ambayo ilianzishwa mwaka 2006 kwa jina la Bongo 5 Media Group, na product ya kwanza kabisa kutoka Bongo 5 ilikuwa ni website ambayo ni bongo5.com, lakini vile vile tulianzisha pia jarida la kila mwezi ambalo lilikuwa naitwa hivyo hivyo Bongo 5.
Naam. Naam. Naam.
Lilienda kama kwa muda kama mwaka hivi, baadaye likawa limesimama kidogo, lakini likaja likarejea tena mwaka 2012 kwa jina tofauti la Mzuka, baadaye likasimama kwa sababu mbili tatu, lakini sasa hivi kinachotupa jina kubwa zaidi ni website ya burudani ambayo ni bongo5.com, ambayo nashukuru Mungu kwamba imekuwa ni website ya burudani ambayo inaaminika zaidi Tanzania sasa hivi.
Naam. Naam.
Yeah.
Tofauti na kutoa habari za burudani ndani ya Bongo 5, kampuni yenyewe ya Bongo 5 shughuli zingine ni zipi inazofanya au bado product yenu ni ile ile website ya burudani ya Bongo 5?
Yeah. Yeah, kwa sasa hivi product kubwa zaidi ni website ambayo ni hiyo bongo5.com, lakini mwaka jana tulizindua tuzo zetu ambazo zinaitwa Tuzo za Watu, ziko chini ya kampuni ya Bongo 5 Media Group, ambazo mwaka huu zimerejea tena na mchakato ndio unaendelea sasa hivi, na kilele chake itakuwa tarehe 16 mwezi wa 5.
Naam.
Yeah.
Naam, tunazungumza na Fredrick Bundala ambaye ni mhariri wa kampuni ya Bongo 5 Company ambayo inashughulika na website ya Bongo 5 ambayo ndio imekuwa kama product yao kubwa zaidi ikiwa inafanya kazi ya kutoa habari za kiburudani.
Yeah.
Umefanya kazi kwenye radio, umefanya kazi kwenye TV na sasa hivi unafanya kazi kwenye tunaita online media, kwenye chombo cha habari ambacho kinatumia internet zaidi kujiendesha.
Ndio.
Tofauti ya kuendesha chombo cha habari ambacho kinategemea zaidi internet ama online media, vyombo vya habari vya kutumia internet na kwenye radio na TV, tofauti yake ni ipi katika kufikia umma ama kufikia wale watumiaji wa mwisho wa bidhaa zenu kutoka kwenye vyombo vya habari?
Yeah. Okay. Tofauti ya kwanza na kubwa kabisa ni gharama za uendeshaji.
Naam.
Ukimiliki redio au TV gharama yake ni kubwa kidogo, kwa sababu unahitaji kuwa na vifaa, studio kutengeneza sio pesa ndogo. Lakini ukianzisha blog ama ukianzisha website unaweza kuwa unahitaji laptop yako, ukahitaji ukawa na modem, tayari unaingia hewani.
Naam.
Kwa hiyo ni rahisi zaidi. Lakini hiyo haimaanishi kwamba ni kufanya hivyo tu basi moja kwa moja utaingia na watu watakufahamu. Unahitaji pia kuinvest muda, akili na kujituma zaidi ili uweze kufanikiwa kufahamika zaidi kwa watu wengi.
Naam.
Tofauti ya pili ni kwamba radio na TV zinawafikia watu wengi zaidi kwa sababu zimekuwepo kwa muda mrefu, kwa hiyo watu wengi wanazimiliki. Lakini website zinasomwa na watu ambao wana access na internet na sio wote wenye access na internet. Tunashukuru kwamba sasa hivi kidogo kwa mujibu wa TCRA watu ambao wanaweza kufikia internet imeongezeka kidogo na zimepanda kwa kiasi kikubwa sana.
Naam. Takwimu zimepanda. Naam.
Ni kama milioni 10 na kitu sasa hivi katika takriban watu milioni 50 ambao wako Tanzania.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo at least sasa hivi watu wengi tunawafikia. Kwa hiyo tofauti ni hiyo ya pili kwamba sisi tunafikia watu tu ambao wanaweza kuwa na kumiliki simu ambazo zina smartphones ambazo zinaweza kuwa na internet, lakini vile vile ambao wanatumia kompyuta ambazo zimeunganishwa na internet.
Naam.
Okay, kwa Fredrick, unawazungumzia vipi watu ambao wana copy na kupaste kazi zenu?
Ndio.
Ni jambo baya unapochukua kazi ya mtu mwingine halafu unajifanya kwamba ni ya kwako. Kuchukua habari ya chombo kingine cha habari halafu ukakiweka kwako na ukatoa credit kwamba chanzo cha hii habari ni Bongo 5, sio kitu kibaya. Lakini kilichopo sasa hivi katika fani yetu ya blogs na waandishi wa habari za mitandaoni ni kwamba watu wanachukua story kutoka kwenye chanzo fulani anakiweka kwake, alafu anawaaminisha watu kwamba yeye ndo amekuwa kwanza kukipata ama yeye ndo ameandika. Kwa hiyo ni tatizo kidogo kama tukijifunza hivyo kwamba chukua story kutoka chanzo kingine ukatoa credit ni sahihi kabisa.
Naam, kuna sheria ambazo zinasimamia zile copyrights ama haki za kumiliki bidhaa kama hiyo.
Ndio.
Vipi kuhusiana na nyinyi Bongo 5, hakuna haki zenu ambazo zipo kisheria kiasi kwamba mtu akichukua habari kutoka kwenu mnaweza kumchukulia hatua za kisheria?
Kwa sasa hivi hatujafikiria kwenda mbali sana huko kwa sababu naona kama vile itatupotezea muda kwa sababu ni masuala ya kisheria na vitu kama hivyo. Alafu vitu vyenyewe ni vitu ukiviangalia sio vitu ambavyo vinatupa hasara kwa kiasi kikubwa. Tunachokifanya ni kuelimisha na kuwaambia wale ambao tunawafahamu kwamba tafadhali mnapotumia habari zetu ni vizuri mkitupa credit. Kwa sababu sio kosa kufanya hivyo. Kwa hiyo wapo wanaoelewa na wanatupa credit na sioni kama ni kitu kibaya sana.
Naam, watu wana copy na kupesti kutoka Bongo 5, iwe ni video wanazigeuza kuwa audio wanatumia kwa ajili ya vyombo vyao vya habari, lakini pia Blogspot pamoja na vyombo vingine vya habari vimekuwa vikikopi kutoka Bongo 5 na kufanya kama ni habari zao bila kuonyesha wamevitoa wapi ama wamechukua kutoka wapi habari hiyo. Tupo na Fredrick Bundala ambaye ni mhariri wa Bongo 5 na tunaendelea kuzungumza naye tukizungumza kuhusiana na mitandao kuweza kutumika kupromote ama kukuza sanaa ama burudani kama ambavyo Bongo 5 wamekuwa wadau wakubwa wa sanaa ya hapa nchini Tanzania. Tunaendelea kuzungumza na wewe Fredrick Bundala. Labda tulisikia kwamba nyinyi ni moja kati ya wadau ambao walikuwa wakipinga vikali sana sheria mpya ya udhibiti wa mitandao ya kijamii, Cyber Crime Act, ambayo imetoka kupitishwa hivi majuzi na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio. Yeah.
Hoja zenu hasa za kuipinga sheria hii ilikuwa ni zipi?
Bongo 5 ipo katika mtandao wa Blogs Tanzania ambao unaitwa TBN, Tanzania Bloggers Network.
Bloggers Network. Yeah.
Kwa hiyo kupitia huo muungano tukawa tumeandika tamko ama ombi kumfikie Mheshimiwa Rais Jakaya Kikwete kwamba asiharakishe kupitisha mswada huu kwa sababu una kasoro kadhaa.
Naam. Naam.
Na kasoro zilizopo ni pamoja na ibara ya 16 ambayo inazungumzia swala la mtu ambaye ameandika kupitia chombo cha kompyuta habari ambayo sio sahihi ama iliyokosewa na vitu kama hivyo.
Naam.
Concern yetu hapo ni kwamba wakati mwingi tunajikuta tunaandika habari za uongo, si kwa kupenda kwa wakati fulani, lakini kwa sababu tu umepata hiyo habari kupitia chanzo ambacho kinaaminika, lakini vile vile na chenyewe kwa makosa ya kibinadamu inakuwa imekosea. Nikupe mfano kidogo. Gazeti la Mtanzania liliwahi kuandika habari ya ambayo haikuwa ya kweli ya kuhusu Wema kwamba amemshtaki Diamond alimkopa milioni 10 sijui nini.
Naam.
Ile habari walipata kwenye blog ambayo ilikuwa inajiita BBC, wakati sio BBC, BBC ambayo tunaifahamu, shirika la habari la Uingereza. Kwa hiyo kwa kuona hivyo Mtanzania wakaamini kwamba ile itakuwa ni story ya kweli, na pengine labda walijisahau kutotaka ku confirm, kuwapigia wahusika na kujiridhisha, wakawa wameandika.
Kuji. Naam.
Na unajua Mtanzania ni gazeti linaloheshimika sana.
Naam.
Lakini baadaye walikuja kugundua kwamba si habari hiyo haikuwa ya kweli, wakaomba radhi, wakamwomba radhi Diamond, wakamwomba radhi Wema pia.
Naam.
So kwa issue kama hii ni kwamba kama muswada huu ukiwa sheria na hawa wawili mmoja au wote wakaamua kushtaki gazeti, watakuwa wameingia kwenye mkumbo ambao hawakutarajia. Unaona? Kwa hiyo concern yetu ni kwamba afadhali kuwepo na kipengele ambacho kinaweza kikamlinda huyu mtu, kwa sababu hivi inatokea mara kwa mara sana. At least huyu mtu aweze kulindwa pia.
Naam. Naam.
Hilo ni moja.
Lakini vile vile kuna swala la katika huo mswada ambao kuna swala linalozungumzia mkuu wa kituo cha polisi popote pale kuwa na uwezo wa kuingia kwenye ofisi kama hapa labda na kufanya ukaguzi na kuhodhi baadhi ya vitu vilivyotumika kuchapisha labda tuseme habari ya kiupelelezi ambayo labda wao waliitumia kwa sababu ya kuifahamisha jamii ambayo ni muhimu zaidi.
Naam. Naam.
Sasa sisi tunaona kwamba ni wakuu wa vituo wamepewa mamlaka makubwa sana ya kufanya hivyo.
Naam.
Unaona. Kwa hiyo kasoro pamoja na umuhimu wa mswada huo kuja kuwa sheria, kuna kasoro hizo ndogo ndogo ambazo nafurahi kwamba nilisikia kwamba Mheshimiwa January Makamba kuna baadhi ya vipengele ambavyo wadau wameviona vina mapungufu vinafanyiwa kazi na huenda hautasainiwa na Mheshimiwa Rais ukiwa na kasoro hizo ndogo ndogo.
Kwa maana hiyo unataka kusema kwamba kazi mnazozifanya nyie mnakuwa hamzihakiki kabla ya kuziachilia kwa umma.
Tunazihakiki. Sisi kwa upande wetu Bongo 5 tumeweza kuheshimika na tumeweza kuaminiwa hivyo kwa sababu tumejitahidi sana kuwa na kuweka habari ambazo tumezihakiki na ni za kweli na tumezungumza na wahusika.
Sasa wewe ile sheria inakuaffect vipi hapo?
Kwa ujumla wetu. Kwa mfano mimi nikupe mfano, sisi wenyewe pamoja na kuwa makini hivyo tushawahi kuingia kwenye mkumbo kama huu.
Naam.
Nakumbuka mwaka juzi wakati wa kifo cha Albert Mongwea, wakati ule ambapo tulikuwa tunajaribu kutafuta kujua chanzo cha kifo chake, kuna mtu mmoja tu sijui ni wa wapi alichukua ripoti ya mtu anahusika na masuala ya mortuary
Cha kifo chake. Yeah.
ya mwanamuziki wa Uingereza anaitwa Amy Winehouse ambaye alifariki kwa kuzidisha drug overdose.
Yeah. Over drugs.
Akaigeuza ile akaiweka sehemu ambayo ameandikwa Amy Winehouse, akaweka Ngwea na nini, kwa sababu ilikuwa imeandikwa kitaalam sana, wengi tuliamini kwamba ni kweli, na sisi tukiwemo Bongo 5 tukaichukua tukaiandika.
Naam.
Lakini baadaye tukaja kugundua kwamba hii habari sio kweli, kwa sababu tulikuja kugundua, unajua blog iko web, Google kwa mfano, ukichukua sentence kama unataka kujithibitishia kwamba huyu mtu ametoa kitu sehemu, chukua hata sentensi moja tu ya hiyo habari, Google, iweke yote afu uweke kwenye Google pale search, itakuletea tu source ya kwanza, utaiona.
Naam.
Kwa hiyo ndivyo ambavyo tulifanya, tukaja tukaona kwamba ni blog za Uingereza ziliandika ile habari. Kwa hiyo unaona kwamba sisi kama sheria hiyo ingekuwa imeshapitishwa na ndugu zake Mangwea ambao pengine walikuwa washajua sababu za kifo cha mwanao ndugu yao, lakini hawakutaka kusema, wangeweza kutushtaki sisi na tungeingia kwenye mkumbo, na kama wangepatwa na sheria nzuri ingetutikisa kidogo.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo ndio maana nikasema hivyo.
Naam, Frederick Bundala, mhariri wa mtandao website ya Bongo 5, akiwa anazungumza kuhusiana na sheria mpya ya kudhibiti mitandao ya kijamii kwa lugha ya Kimombo Cyber Crime Act, ambayo imepitishwa hivi karibuni na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ikiwa inasubiri mkono wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kusaini na kuhalalisha ili kuwa sheria, akichambua kinagaubaga. Frederick, wewe ni mtumiaji mzuri wa mitandao ya kijamii ukiacha kuwepo Bongo 5.
Kabisa kabisa.
Nidhamu ya matumizi ya mitandao ya kijamii kwa Watanzania ama ufahamu wa namna ya kutumia mitandao ya kijamii unauonaje?
Ni mbaya kwa kweli, na ni muhimu vile vile wananchi wakaelimishwa sana kuhusiana na namna nzuri ya kutumia mitandao ya kijamii. Mwanzoni wakati Facebook imeanza kushika ule umaarufu,
Naam.
wasanii wengi na mastaa wengi walijikuta wametoka kule kwa sababu ya kutukanwa, kudhalilishwa na mambo mabaya ambayo yanaendelea kule. Lakini sasa hivi karibuni mtandao wa Instagram umeonekana kushika zaidi, na kuna ripoti moja niliisoma inasema kwamba kwa Afrika Mashariki Tanzania ndio ina watumiaji wengi zaidi wa Instagram. Na ni wazi ukiangalia hata wasanii wetu walivyo maarufu kwenye mitandao, wana followers wengi sana kuliko Uganda na Kenya.
Ni kweli. Yeah.
Kwa hiyo uchafu sasa hivi uko Instagram. Kule ndo kumejaa matusi sana, watu wanatukanwa, wanadhalilishwa na vitu kama hivyo. Tumeona juzi Wema Sepetu ametukanwa, dada wa watu walikuwa anampongeza tu msichana mwenzie kwa kupata mtoto, lakini watu wakaanza kumtukana kwamba wewe litazaa lini, sijui na nini nini.
Ilimuuma sana na kufikia mpaka hatua ya Wema Sepetu kuandika post nyingine kueleza kwamba amejaribu kutafuta mtoto imeshindikana. Inaonyesha ni jinsi gani aliumizwa. Sasa huyo ni mmoja tu, kuna wengine sana wengi tu ambao wanaumizwa sana na matusi ambao baadhi ya watumiaji wa mtandao huo wanayafanya. Kwa hiyo nidhamu ni ndogo sana na ni muda mwafaka sasa vile vile watu wakajua kwamba mitandao ya kijamii ilikuja kwa ajili ya kutaarifiana, kuwa karibu zaidi na watu na vitu kama hivyo, lakini sio kuharibiana siku, au sio? Kwa sababu mtu akikutukana anakuharibia siku, anakuweka kwenye mawazo na vitu kama hivyo, na wengine mpaka wanaamua kujitoa kabisa kwa sababu hizo. Kwa hiyo nidhamu sio nzuri.
Naam.
Unaposema nidhamu sio nzuri, unamaanisha yani mtu anapomtukana tu mtu au kuna mambo mengine ambayo yanakupelekea kusema nidhamu sio nzuri katika mitandao ya kijamii?
Ya, hiyo ni hilo ni moja la watu kutukanwa, lakini vile vile uchaguzi ya kitu ambacho unakiweka. Unaona, unaweza ukaweka picha ambayo inamdhalilisha mwanamke, inadhalilisha watoto, ama inadhalilisha mtu ambaye amefariki labda kwa ajali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo kwa mfano kama huu mswada ukija kuwa sheria, watu wengi sana watajikuta kwenye matatizo kwa sababu hii.
Naam.
Na washukuru tu Mungu wa Tanzania sio watu wanaopenda makesikesi na nini. Lakini kama mtu akiamua kukomalia kabisa, hii sheria ikije, mswada ukija kuwa sheria, watu wengi watajikuta wanafungwa na wanalipa fine pia.
Naam, watu wengi watafungwa ama kujikuta wakilipa faini iwapo sheria mpya itapitishwa. Sheria mpya ya kudhibiti mitandao ya kijamii ndio ambayo Frederick Bundala ambaye ni mhariri wa Bongo 5 akiwa anaeleza namna hiyo. Kupitia mitandao ya kijamii tunafahamu kwamba radio na television zinajiendesha sana kwa kutumia matangazo.
Ndio.
Mfanya kazi kwenye radio, umefanya kazi kwenye television na sasa hivi katika mtandao wa kijamii.
Ndio.
Kasi ya uwezekano wa kuweza kufanya biashara kupitia katika mitandao ya kijamii na kwenye radio, unaonaje ile kasi ya kufanya biashara, namna ambavyo mtandao wa Bongo 5 unafanya biashara na ukilinganisha na vyombo ulivyotokea?
Okay. Ukweli utabaki pale pale kwamba radio ndio chombo ambacho kinaingiza fedha nyingi zaidi kuliko TV, magazeti na vitu vingine. Kwa sababu kwanza radio ndio itaendelea kuwa kitu ambacho kinasikilizwa zaidi, sababu kinafika mbali na umiliki wake ni rahisi sana. Watu wana simu, hata simu tu ya 40,000, 20,000 na simu ina radio ndani yake. Kwa hiyo radio bado inazidi kuwa chombo ambacho kina nguvu na ambacho kinaingiza fedha nyingi zaidi.
Naam.
Lakini vile vile sasa hivi mitandao, ukuaji wa ongezeko la watu wanaotumia mitandao imefanya pia iwepo biashara nzuri sana kwenye websites na kwenye mitandao ya kijamii. Kwa mfano kama nichukulie tu mfano Michuzi kwa mfano, ile Michuzi ni maarufu sana na ni kwa sababu ametokea kuaminika sana na kwa habari za kawaida, kwa habari za hard news. Ukiangalia ukifungua pale utaona kabisa kwamba pale juu kabla hujaanza kusoma habari kuna matangazo mengi sana makubwa, makampuni ya simu, benki na vitu vingine kama 30 hivi.
Yeah.
Na ninavyojua mimi kwa website ambayo inasomwa sana, ambayo kwa siku labda inapata wasomaji labda 100,000. Sisi average Bongo 5 tunapata wasomaji 70,000, 60,000. Lakini Michuzi yuko juu yetu kidogo, yeye anaweza kuwa anapata hata zaidi ya 100,000. Ukiangalia utozaji wao, tangazo moja linaweza kugharimu milioni 1.5 au milioni 2 kwa mwezi. Sasa hilo ni moja, nayo 30. Kwa hiyo unaona kwa mwezi ana income ya hata milioni 35 na kadhalika.
Naam.
Kwa hiyo biashara ipo kabisa, yani kwa mtu ambaye yuko serious. Mtangazaji ama kampuni itapeleka tangazo lake kwa blog ambayo iko serious zaidi.
Naam. Unaendelea kutazama mlimani.com na hii ni Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Frederick Bundala, mhariri wa Bongo 5, wanadada Jessica Kimoso na Charles William, tupo ndani ya studio tukizungumza kuhusiana na mtandao wa Bongo 5 na namna ambavyo shughuli za kisanaa ama burudani zinaweza kuwa promoted ama kuweza kuonyeshwa kiundani kabisa na wasanii wa nchi ya Tanzania wakipata nafasi ya kuweza kupata ile airtime, kupata nafasi ya mambo yao, project zao zinazofuata na maisha yao ya kila siku Kuweza kuandikwa na hivyo kupata umaarufu zaidi na kuweza kufahamika na kitu ambacho kinapelekea kurahisisha biashara yao. Tunaendelea kuzungumza na wewe Bwana Frederick Bundala. Bongo 5 nini kinafuata sasa? Tutarajie nini kwa kutoka hapa ambapo mnatoa habari za burudani kuhusiana na wasanii na watu maarufu Tanzania? Tutarajie nini zaidi kikubwa kutoka mtandao wa Bongo 5?
Kwa muda mrefu sana tulikuwa tume fikiria pia kuja kuwa na kituo chetu cha radio.
Naam.
Kwa hiyo hicho ndicho ambacho pengine panapo majaliwa ndio mradi ambao utafuata. Kwa hiyo tupo katika harakati za hapa na pale kujaribu kutafuta uwezekano wa kuwa nayo. Lakini mwisho wa siku ni kwamba bado Bongo 5 kama website, kwa sababu ndio kitu ambacho kimetufahamisha zaidi, kuongeza nguvu zaidi na zaidi ya kuja kutengeneza si tu website ya burudani ambayo inasomwa zaidi Tanzania, lakini vile vile kuja kuvuka zaidi mpaka Afrika kwa ujumla. Sasa hivi tunasomwa sana Kenya, Uganda na wasanii wanafahamu kabisa kwamba Bongo 5 ndio mtandao ambao nikiweka video yangu kwa Tanzania itafahamika zaidi na wanajua kabisa. Lakini vile vile tuna wasomaji wengi sana nchi za nje, Marekani kwa sana, Uingereza na wapi. Kwa hiyo lengo letu sisi ni kuja kuitengeneza Bongo 5, pamoja na kwamba tunaendelea kuwa ni blog ambayo inaandika Kiswahili, kuja kuwa blog inayosomwa zaidi barani Afrika.
Naam, Bongo 5 ipo mbioni kuwa blog inayosomwa zaidi barani Afrika kwa sababu wapo kwenye harakati za kuiboresha. Mahusiano kati ya wale ambao mnaandika habari zao na pia wananchi ambao wanapata zile mahusiano yenu, kwa sababu tumeona kuna vyombo vya habari hususan vinavyotumia mitandao ya kijamii ama internet vikiwa vinaingia matatizoni mara kwa mara na watu wanaowaandika kutokana na habari zingine kusemekana kutokuwa za kweli ama kutiwa chumvi.
Ni kweli.
Mahusiano yenu nyinyi na watu ambao mnawaandika zaidi, nikiwa nazungumza wadau wa sanaa ya burudani.
Sasa mahusiano yetu ni mazuri sana kwa sababu lengo letu sisi ni kuandika habari ambazo ziko katika mrengo chanya zaidi. Tunaogopa sana kuandika habari ambazo zinaweza kumharibia maisha msanii ama kumfanya apoteze deals au nini. Nikupe mfano, kuna blog ya Kenya iliwahi kuandika habari kuhusu Avril, msanii wa Kenya huyu, lakini ile habari ikamfanya akakosa endorsement ya kupewa na kampuni kubwa ya mamilioni ya shilingi.
Yeah.
Kwa hiyo unaona ni kiasi gani kwamba huyu hawezi ataichukia daima ile blog ama ile website kwa sababu ilimharibia maisha yake.
Yeah.
Kwa hiyo hatupendi sisi kuja kuandika habari ambayo itamharibia maisha msanii. Pamoja na kwamba watu tunaandika, kuna habari tunazika ni mbaya, lakini iko wazi kabisa na huyo mtu yuko responsible na ile habari. Hata kama tusipoandika sisi, gazeti litaandika kwa sababu ni kitu kikubwa kabisa. Kwa mfano labda msanii amefumaniwa na mke wa mtu, tutaandika kama tukijithibitishia kwamba kweli huyu mtu amefanya, kwa sababu sio kitu kinachokubalika katika jamii yetu.
Naam.
Kwa hiyo lakini mlengo wetu ni mmoja huo, kwamba tunaandika habari ambazo ni positive zaidi.
Naam.
Frederick, ni kwa vipi mnazihariri habari hizo?
Yeah.
Yaani kwa mfano umesikia kisa fulani, unamfuata mhusika kwanza unamuuliza au how, yani like mnafanya nini kuzihakiki habari hizo kabla ya kuziandika?
Sasa habari tunapoisikia mara ya kwanza, kwanza hatukurupuki tu kuiandika, hasa sasa zile habari ambazo ziko sensitive. Tunachofanya ni kutafuta namba ya huyo mtu kama tunayo, kama hatuna tunaitafuta, tunampigia, tunamuuliza kitu kilichotokea.
Naam.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vinatokea na unakuta Bongo 5 hatuandiki, wengine wameandika, lakini baadaye unakuja kugundua kwa nini hatujaandika.
Yeah.
Mfano nikupe tu mfano, hivi karibuni ilianza kusambaa habari kwamba si Hussein Machozi amefariki. Hatujaandika sisi ile habari kwa sababu namna ambavyo inaripotiwa kidogo tukawa na mashaka nayo. Yaani kifo bwana sio kitu cha mchezo tu, unajua. Kwa hiyo kuna mwenzangu pale alichofanya, alimpigia simu mama yake, mama yake akawa hajui.
Mamake Hussein.
Yeah. Akaja akampigia mzazi mwenzie na Hussein ambaye alizaa naye, hajui. Bwana tu kuna kitu hapo. Kwa hiyo tukaachana nayo. Lakini baadaye Hussein amekuja kuongea hivi karibuni, akasema kwamba Hajui na hizo habari hajui zimeanzia wapi na nini. Kwa hiyo sijui, yeye anasema labda kuna mtu ameamua kumzushia na nini. Kwa hiyo unaona sisi tukiona habari sensitive kama ile tunawapigia watu wake wa karibu, ama yeye mwenyewe asipopatikana basi tunatafuta option nyingine. Kama tusipojiridhisha basi ile habari hatuiandiki kabisa.
Naam, tulikuwa tunazungumza na Fredrick Bundala kuhusiana na mitandao kuweza kuandika ama kupromoti sanaa na burudani kiujumla nchini Tanzania. Yeye akiwa ni mhariri wa chombo cha habari mtandao wa Bongo 5, ukiwa ni mtandao ambao unaandika sana habari za burudani. Nilikuwa Charles William na mwanadada Jessica Kimoso tukizungumza naye, na nafikiri tumefikia ukingoni kabisa mwa mazungumzo yetu. Labda mwisho kabisa, kabla hujaondoka, ushauri wako kwa watumiaji wa mitandao ya kijamii, kwa sababu tumeona mitandao ya kijamii ikitoa taarifa za uongo mara kadhaa, kuzushiwa watu vifo.
Ndio.
Bibi Kidude amewahi kufa si chini ya mara tatu katika mitandao ya kijamii, lakini akaendelea kuishi.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Ushauri wako kwa watumiaji wa mitandao ya kijamii ambao wamekuwa wakiitumia ndivyo sivyo, hususani hapa nchini kwetu?
Ni wawe makini tu kwa sababu mitandao ya kijamii sasa hivi inafika mbali sana. Kuna wajomba zako wanaweza kuwa wanasoma, kuna dada zako, kaka zako wanaweza kuwa wanasoma. Kwa hiyo unapokuwa unafikiria kupost kitu, fikiria kwanza ni watu wangapi wanaweza kuiona hii na inaweza ikasababisha madhara mangapi huko mbele. Lakini vile vile ni kwamba matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii yamefanya kuwepo na muswada huu wa sheria, mswada wa makosa ya mtandaoni ambao kama rais akipitisha saini basi wengi watajikuta hatiani wanaotumia vibaya. Kwa hiyo ni vizuri kufahamu kwamba ni kosa kuandika vitu vya uongo, kumtukana mtu ama kujifanya mtu mwingine wakati wewe ni fulani, unajifanya Wema Sepetu wakati wewe sio Wema Sepetu au nini. Hilo ni moja, lakini vile vile ni kwamba kuna watu wamekosa kazi kwa sababu ya yale ambao wameandika kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo wawe makini sana, kwa sababu jambo ulilofanya leo, uliloandika leo kwenye mtandao wa kijamii linaweza likakuwinda katika maisha yako yote na watu wakaendelea kukukumbuka kwa kitu kibaya ambacho ulikifanya. Kwa hiyo tuwe makini, tutumie mitandao ya kijamii kufurahi, kufahamishana, kuchat na kupata marafiki wapya na kujifunza mambo mengi, lakini tusitumie mitandao kwa ajili ya kutukana watu na kuwaharibia maisha watu wengine.
Naam, tuwe makini na matumizi ya mitandao ya kijamii, tusitumie isivyotakikana. Fredrick, si tukushukuru sana kwa ujio wako.
Asante sana.
Naam.
Karibu tena mlimani.com.
Shukran tena.
Karibu sana.
Asante.
Naam. Naam, mpenzi mtazamaji wa mlimani.com, huyu alikuwa ni Fredrick Bundala ambaye tumezungumza naye kwa dakika takriban 20 tukizungumza yale yanayohusiana na mtandao wa Bongo 5 pamoja na namna ambavyo sanaa ya burudani inaweza kuwa promoted ama kupewa nafasi, huku wasanii wa Kitanzania wakiweza kupata nafasi ya habari zao kuripotiwa vizuri, na sasa hivi wakiwa na project mpya wakiwa wameanzisha kutoa tuzo za umahiri kwa watu mbalimbali wanaohusika na sanaa ya burudani nchini Tanzania. Tunapata mapumziko mafupi, alafu tukirejea mimi na Jessica tutaendelea kulisukuma gurudumu la mlimani.com.